Wajumbe walikuwa watulivu na wamesikiliza utekelezaji wa ilani. Nimewaeleza mambo kadha wa kadha, sekta kwa sekta, idara kwa idara, na hatimaye tumeweza kuumaliza. Lakini nikijaribu kuelezea kwa ufupi idara moja baada ya nyingine, nikianza na idara ya afya. Idara ya afya kwa kata ya Igole imefanikiwa sana kwa sababu Igole ndio sehemu ilikojengwa hospitali ya wilaya ambayo itahudumia wilaya nzima ya Mufindi, imejengwa ndani ya kata ya Igole. Nasema tumefanikiwa kwa sababu ya mheshimiwa mbunge. Kwanza kabisa kabla hajawa mbunge alitusaidia vifaa vya bilioni 1 na milioni 500, na hivyo ndio vilivyopelekea hospitali ile kuanza kufanya kazi na inafanya kazi vizuri. Lakini acha hapo, sasa amekuwa mbunge na naibu waziri, ametuletea vifaa vingine vyenye thamani ya bilioni 1 na milioni 800. Vifaa hivi vitakwenda kuifanya sekta ya afya kata ya Igole au kwenye halmashauri yetu au kwenye hospitali yetu ya wilaya vikafanya kazi kwa vizuri, kwa sababu vifaa tiba vinakuwa vipo vilivyokamilika. Lakini pia hata Mheshimiwa Rais alituletea pesa shilingi bilioni 1 na milioni 300, ambapo imejenga majengo matatu, wodi la watoto, wodi la wakina mama na wodi la wakina baba. Lakini anajenga mortuary, lakini anajengwa theater, general theater, lakini inajengwa wodi kwa ajili ya watoto waliozaliwa miezi ambayo miezi 7 tuseme. Kwa hiyo vifaa vile vitakwenda kufanya kazi vizuri kwa sababu Mama Samia ametuletea pesa na majengo yamejengwa, isipokuwa ilikuwa na gairi vifaa ambavyo tayari Mheshimiwa Naibu Waziri Mbunge wa Mufindi Kusini Mheshimiwa David Kihenzile, mwamba wa nyanda za juu kusini, amefanya jambo ndani ya tarehe 16 mwezi wa 12 kwenye mkutano wake wa jimbo ambao naye alikuwa akisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tukitoka hapo tukija sekta ya elimu. Sekta ya elimu kata ya Igole tumefanikiwa sana. Kwanza Mheshimiwa mbunge alipata shule ya sekondari, lakini akaona aipeleke wapi? Akaona aipeleke Igole kwa sababu Igole kuna shule ya sekondari Igole ambayo kimsingi ilikuwa inaongoza kwa idadi ya watu kihalmashauri, kiwilaya, kimkoa. Katika shule 180 Igole ilikuwa inashika namba 2 kwa idadi kubwa ya watu. Iliyokuwa ya kwanza ni shule ya sekondari Lugalo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge nampongeza sana kwa kuliona hilo. Kwa hiyo ameleta milioni 550 ambazo zimejenga shule inaitwa shule ya sekondari Ngwazi ambayo ina kidato cha kwanza mpaka cha tatu, na mwakani tutakuwa tuna kidato cha kwanza mpaka cha 4. Lakini acha hiyo, tuna shule nyingine ya msingi inaitwa shule ya msingi Kalasi. Nayo tulipata shilingi milioni 345 na laki 5. Shule ile imejengwa inasubiri wanafunzi mwezi wa kwanza. Madarasa yamekamilika, vyoo vimekamilika, jengo la utawala limekamilika, lakini tuna madarasa kwa ajili ya chekechea ambayo yana kila kitu kwa ajili ya michezo ya watoto ili waendelee kuzoea mazingira ya shuleni. Igole ilifanikiwa kupata madarasa ya Uviko, lakini madarasa ya EP4R zaidi ya madarasa 48 yenye thamani ya shilingi milioni 1 bilioni milioni 960 kwa kila darasa moja shilingi milioni 20. Madarasa haya tumefanikiwa kufungua shule ya msingi Kigoa, shule ya msingi Lugalo, shule ya msingi Kitonga, lakini tuna shule ya msingi yenye watoto wenye mahitaji maalum. Shule hii kihalmashauri imejengwa Igole. Kwa hiyo nayo imekwisha, inasubiri watoto sasa. Mwezi wa kwanza tutaanza kupokea watoto wenye mahitaji maalum, wataendelea kukaa pale pale. Pana mabweni mawili atachukua watoto 160, lakini tuna madarasa mawili, tuna vyoo matundu 6, tuna ofisi ya mwalimu, tuna fensi, shule imezungushiwa fensi kwa ajili ya wale watoto kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Samia, lakini nampongeza Mheshimiwa mbunge, lakini najipongeza na mimi mwenyewe kwa ajili ya kujenga hoja zilizoweza kulishawishi baraza la madiwani likalizia kuleta miradi kwenye kata ya Igole. Lakini pia nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kata kwa ushirikiano wanaoonyesha, lakini pia Chama cha Mapinduzi wilaya. Kweli mwenyekiti wetu wa wilaya amekuwa akitutembelea kila muda kujua utekelezaji wa ilani. Nampongeza sana na naendelea kumtia moyo aendelee kusogelea kata kwa kata kujua utekelezaji wa ilani hasa kata ya Igole. Nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa ushirikiano kinaoonyesha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.